Bado msimamo wako kwa Simba kufungwa mechi inayofuata ni ule ule?
Ni ngumu sana mwanadamu kukimbia kivuli chake. Na
Yes, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Juzi alipigwa na kitu kizito baada ya kuipa Arsenal itashinda mazima na kaiamini kwa imani zake na ushabiki wake kwamba Arsenal atakwenda kupiga Paris Saint-Germain akiwa nyumbani. Martin Mwakiposa, nikuulize, unahisi kipi kilienda tofauti kwa Arsenal?
no, nafikiri kukosekana kwa mtu kama Thomas Partey katika ule mchezo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa Arsenal katika eneo la midfield.
Nikupe pole sana kwa sababu nahisi Arsenal ndo mwisho wa safari yao.
Tunaenda kufanya comeback ya kibabe kule.
Sawa, tunasubiri. Young Africans anakuwa mgeni wa JKU. Young Africans alishinda kwa penati. Alicheza na Zimamoto FC.
Ninachokiona ni kwamba mechi itakuwa ngumu. Atachoenda kukifanya yeye ni kuenda kuwaambia wachezaji wake wacheze kwa nidhamu kubwa ili wasiweze kuwapa nafasi Young African kuweza kuzitumia.
Bado msimamo wako kwa Simba kufungwa mechi inayofuata ni ule ule?
Ni ngumu sana mwanadamu kukimbia kivuli chake, na hii nilieleza, watu hawapendi kusikia, lakini nawaambia bado ana kazi ngumu sana Simba, kwa sababu AFC Berkane anajua kashakuja Tanzania hapa, yaani sasa hivi wanaambiana kuhusu Tanzania kwamba lile ni shimo la moto.
Kauli yako.
Kwa hiyo ili kwake iwe rahisi na salama, lazima mechi aanzie kushinda goli 3, goli 2 bila, Simba anakuja kufanya maajabu hapa.
Shinde 3 plus.
Sijui umeelewa? Yaani goli 2 bila kule Simba atafanya maajabu.
Okay.
Ili awe katika mikono salama, moshi mweupe tusiuone taifa, inabidi ashinde kuanzia goli 3 kwake.
Goli 3.
Akishinda goli 2 bila, moshi mweupe atatoka pale taifa.
Kwa hiyo bado Berkane anakwenda kushinda 3 plus kwake.
Exactly katika uwanja wake wa nyumbani. Na ukiangalia ile rekodi hiyo na uwezo huo nao. Si tumeona katika mashindano haya.
Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, lakini pia tunaomba uka subscribe kwenye YouTube channel yetu yote kwa Dimba la Michezo.